Nataka nifanye mpango kumpeleka Zumaridi Roshan. Ninaweza karuhusiwa pale?
Wapi una?
Alipokuwa ipo Segerea wapi?
Zumaridi.
Yeah. Ipo Mwanza. Hivi nafanyaje ili niweze kumpelekea Rosheni? Nataka nimpelekee Rosheni. Uso wake umebabuka sana, umekuwa ovyo. Naambia tu mheshimiwa akitoka, si eti mheshimiwa tena. Zumaridi akitoka, sitaki hata kutaja. Hello, mambo vipi? Naitwa Baby Nine, mama mabango ni bango bora ambalo hajawahi kutokea Afrika Mashariki na dunia. Natafuta mume kuanzia umri wa miaka 20 mpaka miaka 70. Nadhani hakuna mtu ambaye anaweza hakuliona. So, nipo na Maks Media, subscribe, comment, like ili uwe wa kwanza kuona video zangu jamani. Uwe wa kwanza kuona na video za watu wengine. Ni jamani shilingi ngapi kwenda pale YouTube? Ai.
Baby Nai.
Ndio manake.
Ngozi yake nyororo.
Yeah, Nai Roshan. Ni Nai Roshan. Jamani natumia Nai Roshan. Karibuni sana sana sana, unaipata hapa saloni kwangu Kibiki Saloni. Nai Lotion unafanya muonekano wa kistar, unakuwa na ngozi nzuri, sio chubuka. Ya jamani. Nataka nifanye mpango kumpeleka Zumaridi Roshan. Ninaweza karuhusiwa pale?
Wapi una?
Alipokuwa ipo Segerea wapi?
Zumaridi.
Yeah. Ipo Mwanza. Hivi nafanyaje ili niweze kumpelekea Rosheni? Nataka nimpelekee Rosheni. Uso wake umebabuka sana, umekuwa ovyo. Naambia tu mheshimiwa akitoka, si eti mheshimiwa tena. Zumaridi akitoka, sitaki hata kutaja jina lake nalosifia. Akitoka atumie naye Rosheni kwa sababu ni Rosheni ambazo zinafanya ngozi yako inakuwa vile vile, bali inakung'aisha tu. So natamani kumpelekea Rosheni.
Kwa nini unatamani kumpelekea wewe?
Kama mbaya.
Tofauti na kipindi cha awali.
I say.
Sasa yupo ndani.
Naitwa mfalme chini ya, naitwa mfalme Zumaridi chini, ni Mungu chini ya jua. Jamani maisha haya nyie. Hapana, siwezi kumuita Mungu Mungu mwanamke kwa sababu Mungu ni mmoja tu. Mungu ni mmoja tu. Kwa mimi kitabu changu ambacho ninachokiamini, Mungu ni mmoja.
Kuna baadhi ya watu Zumaridi alikuwa akiwapiga piga sana simu kwamba waende wakaombe ombe ambao walikuwepo hapa jijini Dar es Salaam. Kwa upande wako wewe, hujawahi pigiwa simu labda amekuona na bango kubwa ukitembea nalo. Wewe, Baby Nai njoo basi nikuombee upate mwanaume ambaye unamtaka.
Wananipigia wachungaji wengi wanawake na sasa sijajua katika hao wachungaji pia walionipigia, sijajua kama ni mmoja wapo ni yeye. Yeah.
Kuna baadhi ya wanawake ambao walikupigia wachungaji.
Ya wanawake, wanaume wamenipigia simu wengi. Sasa sijajua katika zile simu za wanawake, wachungaji wanawake, manabii wanawake walionipigia simu, sijajua kama mmoja wapo ilikuwepo, lakini wengi wamenipigia simu, wachungaji wamenipigia simu, wataka kunioa wengine hivyo.
Vipi, hakuna sauti hata mmoja ambao ulihisi kama hii ni ya Zumaridi?
Hapana, unajua kipindi kile nilikuwa napokea simu nyingi sana. Simu nyingi sana nilikuwa napokea ndani na nje ya Tanzania. Nilikuwa napokea simu nyingi sana za kunipongeza, za hongera, za kunitaka, za kufanya. So sikuweza kuizingatia. Lakini kuna wachungaji, manabii, kwanza manabii, kuna manabii na wachungaji wanawake wengi walinipigia simu. Sasa kama mmoja hapo alikuwepo yeye, I don't know, sijui. Yeah. Mara nyingi sana mimi wampigia simu wachungaji wa Mwanza, wachungaji wa Mtwara, wachungaji wa sehemu Mbeya, mbalimbali, sehemu mbalimbali. Wa Dar es Salaam wengine wakubwa na wanajulikana kabisa na nikimtaja hapa analala yo hivyo. So sijajua mmoja hapo kama alikuwa naye pia.
Kipindi kile ulikuwa unamsikia lakini Zumaridi, Zumaridi
Akibingana kwa sija kumsikia.
umesikia kabisa.
Ya huenda alinipigia simu maana bango langu lilikuwa kubwa.
Kwa hiyo umekuja kumfahamu Zumaridi baada ya kuwa ndani.
Yeah, baada ya kuona hii nikamfahamu. Leo nishapigiwa na mimi nilijikuta hadi kwenye magrupu ya manabii, wachungaji, nikajikuta nakaa najichomoa tu mwenyewe, ngambia nyie mjue akili zangu. Majiunga hivi nini nini. Hebu nikaa najichomoa. Ngambia nipigie simu, nataka tukuombee. Baba katika jina la Yesu upate mume mtakatifu. Amen, naitikia. Yeah.
Mbona umesema wachungaji tu, kwa hakuna baadhi ya dini nyingine ambayo waliwahi kupiga simu?
Hata mashehe.
Kupiga simu.
Yeah. Sasa shehe anakuambia anawake watatu, mimi nakufunga ndoa nini? Shehe anakuambia anawake wawili. Au mwingine anakuambia shehe mimi jamani na wanawake wanne ngine ngine. Wa shehe. Wa shehe naogopa.
Unaogopa nini?
Aka. Aka.
Kuvaa nani ushungi?
Aka.
Unaona ushungi?
Aka sio shingo shingo ningeovaa lakini mimi siwezi, mimi siwezi.
Lakini Zumaridi angekupigia ungeenda.
Zumaridi. Anasema Zumaridi sasa sijajua. Nimekwambia kipengine napokea simu nyingi na wanawake wengi. Kuna mdada mmoja alikuja hapa akaniombea hapa ofisini kwangu akasema usa asiondoke bila kuniombea. Akaniombea dada tu akaja wakaweka gari lao pale wakaja kuniombea. So sijajua naye pia alikuwa, lakini manabii ambao wamenipigia simu Mwanza walikuwa wengi sana. Hapa Dar es Salaam wachungaji na manabii wengi sana ambao wanajulikana hivyo.
Baada ya kumsikia sasa hivi Zumaridi kwamba status zake umeweza kufahamu, je, ingetokea kipindi cha awali angekupigia simu na ushamfahamu kama ulivyomfahamu sasa hizi, ungeenda?
Nisingeenda kwa sababu nilikuwa napigiwa simu na watu wengi, afu sasa hivi namuona tu mpigaji.
Unampiga
Mpigaji tu.
Unaye
Hakunaga Mungu, Mungu ni mmoja. Yaani unajiita mimi hapa. Mungu chini ya jua. Alafu kuna clip moja ndio leo nikamwona huyu hapa, huyu mama ni shetani. Anambia haya makanisa eneo ya Yesu jaenda. Nimeenda. Na haya mbona Yesu hajakuokoa? So nikaona hapana. Hamna.
Unaona wa mchongo.
Wa mchongo. Ni njia tu kutafuta pesa lakini sio kwa staili hiyo. Mimi naweza nikatumia njia zote za kutafuta pesa lakini siwezi kutumia njia ya kutafuta pesa kwa jina la Mungu. Siwezi. Kakosea sana.
Ulikuwa unamuona vipi Zumaridi alivyokuwa akiabudiwa? Watu wanampigia nani kabisa mabusu, wanampiga busu kabisa miguuni. Wanaume.
Alikuwa katika ulimwengu wake. So watu lazima wamsujudie kwa sababu alikuwa katika ulimwengu wake mwenyewe anaujua yeye. Ila tu tunamwombea kwa sababu alikuwa ajui tendalo, apambane na hali yake, basi akitoka ajifunze kwa sababu Mungu amfichi mnafiki siku zote. Yaani wajiite nabii wangapi na hivi? Kina Kakobe wako wapi? Si ndio? Wako wapi kina Kakobe? Sitaki kuzungumzia nani, sitaki kuzungumzia masuala ya dini, ila tu kama umeitwa na Mungu amekwambia fanya kazi yake, basi fanya. Lakini kama hujaitwa, ipo siku utadhalilika. Yeah, kama hujaitwa ipo siku utadhalilika. Ila kama Mungu amekuita, Mungu hawezi kukudhalilisha siku hii kwa sababu yeye ndiye aliyekuita.
Sasa kwa upande wako nataka kumpelekee Zumaridi na Iroshen. Utampelekea bure au utamuuzia?
Nampelekea bure, hana hela kunipa yule sasa hivi. Mfalme chini ya Mungu. Sema nimefuatilia anacheka sana.
Sasa yupo Mwanza, utafanyaje kumpelekea?
Nikipata kama contact ya ndugu yake, mtoto wake nini, ningeweza kumtumia, zingemfikia, ningemtumia tatu mpaka anatoka gerezani. Angae ngae tu pale mahakamani angalau aonekane.
Sema uso wake sasa hizi umekuwa kama nani?
Kama mpiga bomu la nani la nuclear sijui.
Nuclear.
Wapo wengi sana watu namna hiyo ambao wanatutumia sisi kwa njia ya kupata hela, kwa njia ya uraghai, lakini ile njia sio nzuri. Na washauri kama
Ya kiki ya Baby Nai, kwa sababu bango litaonekana ni lile lile ambalo alikuwa anatumia Baby Nai.
Bango ni lile. Yaani Baby Nai ni mama wa mabango, si ndio? Kwa hiyo lile bango litabadilishwa tu maandishi. Hatuwezi kuwa tunapiga promotion ya kinywaji kisichokuwa na kilevi afu tukaandika natafuta mume. Ni vitu tofauti. Kwa hiyo ile bango litaandikwa kulingana na maudhui ambayo tuna ya promote. Ni biashara. Sasa tunataka tupokee hela za watu kweli, tuache hela shehe wangu.
Okay, sasa hivi vipi, unakaa kwa Baby Nai au Baby Nai anakaa kwako?
Mimi naishi nyumbani kwangu.
Baby Nai
Anaishi nyumbani kwake.
Sasa inakuwaje kwaje?
Si mpaka tuoane.
Si tayari mshajitangaza mume na mke.
Sisi ni wachumba. Mume na mke mpaka pale, ni mpaka pale ambapo tutaoana ndio tutakuwa na mke na mume.
Anyoe. Mpaka ufunga ndoa. Lakini ahadi zenu zimekuwa kama nani na fake fake fulani hivi, hazieleweki.
Hizo.